Ni mambo ambayo usisa minal muaddabin, yameasisiwa kutoka kwa watu ambao wao asili yao kubwa ama jengo lao kubwa ni adabu. Na ile adabu katika mambo ambayo Sayyidi Abdul Qadir akasema kwamba inna tariqatuna hadhihi mabniyatun min alkitabi was sunna, kwamba tarika yetu hii imejengwa kupitia Qur'ani na hadithi za Mtume, lakini akaweka walaha shurutun, hii tarika ina sharti ili wewe uwe fulani kwenye hiyo tarika. Lakini kubwa katika hayo akasema al-adab, adabu ndiyo msingi wa tarika, na tarika zote zilizopo 12 kila mmoja ametamasaki kwa upande ambao ameona huku ndiko sawa, lakini baba yetu wote sisi ni Abdul Qadir Jilani. Tofauti na uelewa ndicho kitu ambacho kinasumbua watu. Uelewa wa watu vile tunavyovisoma sie, utafsiri wengine usema wanamshirikisha Mungu. Tunamshirikishaje? Kusema labda tunamwabudu yeye Abdul Qadir, lakini shida inakuja wapi? Lugha. Lugha ndiyo shida kubwa. Mfano katika mlango wa 5 wa Manaqib alizungumza maneno fulani mle kwamba watu huenda hija wao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini akajiweka akasema wa anal baitu taifu bi khiyami, si ndio? Sasa ukija kichwa kichwa na lugha yako ya kununulia ubwabwa utasema na mimi vile vile ni Kaaba kwa yule anayetufu kule katika Kaaba. Yule muumini anayekwenda Maka kwenda kuhiji, si anazunguka Al-Kaaba? Sasa na hiyo iko kipande kilichosimama hapo, ukija ovyo ovyo na wewe utasema na yeye kajifananisha kama Al-Kaaba. Kumbe katika lugha hata utakaposema kwamba Muhammadu kal asadi, Muhammad ni kama vile simba, alkafu huna kafu tashbih, kafu huitwa ni tashbih, umejifananisha tu, ila kwa hakika sio nini, sio simba. Ndo hapo wa ana kal baiti, yani kuna kitu hapo alkafu mahdhufa, kafu hapo imeondoshwa. Yani mimi namna muridi walivyonizunguka ni kama mnavyoona kule Maka watu wakizunguka Kaaba.
Ya Jailani.
So ukisoma elimu ya mashairi hauwezi kuielewa elimu ya mashairi mpaka usome fani inaitwa al-arudh. Al-arudh ndiyo inatafsiri mashairi, na Waarabu Qur'ani wao wanaifasiri kupitia mashairi. Maana shairi ndio linakuwa lina lugha sahihi kuliko maelezo ya kitabu. Sasa lugha yao wao huifanya ikawa sahihi zaidi. Kwa sisi tumejengwa kwenye mifumo ya sam'an wa ta'a. Ndio maana nakuta kuna daira watu wamekaa kwa mikao yao maalum. Ile zote ni adabu na zote ni misingi. Mtu alipoichukua akikiuka huona kama vile katenda dhambi moja kubwa sana. Kwa sababu gani? Ile tamasuki yake na shekhe wake ndiye kiongozi sahihi mtu yeyote. Hata mabwana walisema mtu ambaye hana shekhe fa sheikhuhu, mtu ambaye hana shekhe, shekhe wake ni shetani. Sasa wewe umesimama tu katika dunia, kuna madhahibu al-arba, kuna madhahabi manne. Ukaulizwa uko kwa Hanbali, uko kwa Maliki, uko kwa Shafi, uko kwa Abu Hanifa, ueleweke. Mimi imamu wangu ni kitabu wa Sunna. Hii tunakuita zero minus. Ewe ueleweke. Hiyo kitabu na hadithi imetafsiriwa na watu. Ili uielewe Qur'ani unatakiwa usome vitabu vya watu waliotafsiri, na ili uielewe hadithi inatakiwa usome tena elimu ya watu waliotafsiri hadithi, ndio utaielewa.
Ndio utakuja kugundua, ala, kumbe hiki kipande alichokizungumza Abu Hanifa kumbe ni aya ile kule. Ili tusirefushe muda, ili uone kwamba watu wana umuhimu namna gani. Wakati wa Mtume alikuwepo mtu mmoja anaitwa Hassan bin Thabit. Hassan bin Thabit alikuwa ndiyo shairu Rasulillah, ndiyo mshairi wa Mtume. Lakini kuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba watu hata ungekuwa mtume, kuna vitu mja mwingine anaweza akavijua wewe usivijue na utume wako. Ndio maana Mtume alikuwa akisoma katika dua zake asema, Mwenyezi Mungu tupe kadha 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 kwa majina yako ambayo umenifundisha mimi na mengine uliowafundisha waja wako, si ndio? Sasa umeng'ang'ana majina ya Mungu 99 tulikizidi, hilo sio la Mungu, la jini. Kusoma mabwana. Sasa Mtume amejiwa na bedui. Mabedui wao wakiongea lugha zao, wao waongei za mjini, wanaongea lugha za kule kwao, na kulikuwa wanaongea kwa kutumia vina, mashairi. Sasa bwana anakuja anamwambia Mtume, Mtume, naomba unifundishe swala. Nishasilimu ndio, lakini nifundishe kusali ili na mimi nisali. Mtume anaanza, si ndo kazi yake? Amwambia bwana, dhuhuri rakaa 4, ukifika hapo asema kadha, ukifika hapo asema kadha, ukifika hapo asema kadha. Umenielewa? Yule bwana asema hasha, sijakuelewa. Unaona kwanza alivyokataa, hajasema la, akasema hasha, ni lugha zako shamba, mimi sijakuelewa kabisa. Huyu mtu gani huyu? Anarudia tena Mtume, kila akirudia umenielewa, sijakuelewa. Kila akirudia umenielewa, sijakuelewa. Hasani akamwambia Mtume, ya Rasulullah, da'ani uallimu, niache mimi nimfundishe. Mtume amuuliza naye, hivi nishindwe mimi msomeshe wewe Hasani? Amwambia wewe niache tu, ama nishaishi nao na wajua. Haya, mfundishe. Msikize alivyomfundisha yeye. Akamwambia, inna salata arba'un fa arba'un thumma ba'dahunna arba'un thumma thalathatu ba'dahunna arba'un thumma rak'ataini la tudayya. Unaona alivyotembea? Anatembea na vina. We Mtume unaanza sijui ukifika hapa rukuu sema subhana, utamchelewesha hatakuelewa. Inna salata arba'un fa arba'un, hakika swala zinaanza rakaa 4 adhuhuri, fa arba'un litartibi wa ta'qibi alfa. Ikitoka 4 huwa inakuja tena swala nyingine na rakaa 4. Swala gani hiyo? Alasiri. Thumma thalathatu wa ba'dahunna arba'u, kisha zinakuja rakaa 3 kwa maana ya magharibi. Baada ya hapo inakuja tena swala ya rakaa 4 isha. Baada ya isha, thumma ba'dahunna rak'ataini la tudayya'u, kisha baada ya 4 inakuja swala ya rakaa 2 asubuhi. Ila hizi asubuhi hizi usizipuuze. Hizi sala hizi rakaa 2 za sala asubuhi zina umuhimu sana. Unaona? Ina maana wewe ili uwe fulani watakiwa utafute mwalimu. Watu hawajisomeshi, watu husomeshwa. Sasa sisi wanatwarika tumesomeshwa, hatujajisomesha. Na laiti tungejisomesha tusingekuwa na adabu. Wasiokuwa na adabu watu wasikia wanaropokaga huko. Wale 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 wale. Sisi tumenyamaza zetu, tumekaa kama vile hatuyajui hayo ya kwao wanayoyafanya, lakini twayajua na vitabu tunavyo, lakini kwa sababu ni usiku hauko tusiingie sana. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atufishe katika itikadi yetu hii tuliyokuwa nayo, na kwa imani yetu tuko thabiti na tuko kihakika zaidi. Wa ala